Nini kinatoa jeuri kwa Chama cha Mapinduzi? Shika vizuri. Na haya ninayasema, mtu akibisha, watu kama wana imani na imani, mtu akadanganya, washikishwe Biblia, Quran, waape kwa Mungu wao moja, lakini iwekwe jambo la kitaalamu kuthibitisha ninachokisema. Jeuri hii Mama Samia anayo, ina vitu viwili. Moja, waliomzunguka wanamshauri, wanamwaminisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Mbili, ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo, mimi nikiwa sehemu ya wasanifu, imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya tume ya uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania?